Mr. Speaker, mimi nitaenda kwa mada direct. Nataka niongeleshe watu wa KRA PIN. Huyu jamaa jina yake imenikujia, anaitwa Abdinur kama mimi. Abdinur. Abdi Nur. I'm repeating again. Abdi Nur. Tunataka kwanza DCI wakuchunguze. Ni DCI ama ni ODPP?
Hao wote wote wote.
Wote DCI na DPP ichunguze Abdinur, kwa sababu Abdinur anaharibu hii Kenya. Ukiimport mzigo yako lazima umpee hongo, anafanya kwa PIN kwa KRA. Kwa hivyo Abdinur, KRA official, Abdinur tumesha kujua na tumeambiwa na tunajua na tunataka William Samoei Ruto ukabiliane na huyu jamaa, kwa sababu KRA sisi tunajuanga kama huwezi lipa ushuru unaenda wanashika mali yako, lakini Abdinur yeye anafanya kazi mbaya ya kutumia Wakenya vibaya, ya kutumia Wakenya kama tishu, ati lazima umpatie pesa ndiye asafirishe mzigo yako.
KRA officials.
Mimi naambia Abdinur nikiwa kwa hii bunge bila uoga, tutanyoroshana mimi na wewe, tutapambana mimi na wewe mundu kumundu. Don't be a stupid. Fata sheria, fata condition. Hauwezi kuwa Wakenya wanapitia maisha ngumu, yule Mkenya ambaye amejikakamua kupata kitu kidogo, ati unaweka mzigo yake kando, unaitisha corruption. Na nyinyi maaskari wa Buruburu, maaskari wa Buruburu, maaskari wa Buruburu, maaskari wa Buruburu na OCS wacha nitoe nini anione mzuri, wacha nitoe anione ako wapi, atanifanya nini?
Buru kuna OCS.
Mr. Speaker, OCS wa Buruburu, tunataka OCS wa Buruburu atolewe Buruburu apelekwe Turkana, aende Turkana.
Huyo OCS wa Buruburu.
OCS wa Buruburu ametusumbua, na mimi sina uoga ya kusema kwa sababu hata yeye hana mshahara. Anasumbua kule Buruburu, ameweka maaskari kwa shida kusanya pesa ya busa kule Buruburu, alafu akisanya pesa ya busa wanampatia 80%, askari anakula 10%. Tunataka serikali yetu ya Kenya, wale ambao wanashughulika na transfer, maaskari wa Buruburu wafagiliwe, waende kule Baringo, mahali hakuna hongo, kule ni risasi kwa matako uzikwe.
Hata Olekina ameona.
Mimi nasema hivi, Mr. Speaker, huyu jamaa ambaye anaitwa Abdul Nasir, Abdul Nur kama jina yangu, wewe jina yako ni Nuru na unatembea kwa mwangaza. Nikisikia mambo ya corruption tena unaitisha raia hongo, I'm going to deal with you one on one. Mr. Speaker, mada ya pili, ati Kalonzo na Gachagua, Eugene Wamalwa, George Wajackoyah na Kioni na Martha Karua waungane 2027.
Kioni.
Mimi nasema tiki. Mimi hata wakianguka, Raila pia alianguka. Kama ni kuanguka, kura ni vitu mbili, upite ama uanguke. Mimi sioni shida ya Kalonzo kusema ya kwamba yeye anakuja kwa ballot 2017, 2027. Hiyo ni haki ya Kalonzo. Na Kalonzo kuwa upinzani, Mr. Speaker, si lazima watu wote waingie kwa serikali ndio Kenya ikue sawa. Kuna wale wataenda hata mvua ikinyesha. Kuna wale mvua iliua na kuna wale walibaki. Hata wakati serikali ilikuwa inaandikisha pesa, kuna wale watu wako na manyumba hapa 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 penye Jacaranda hapa, na waliandikishwa wanapatanga pesa kila mwisho mwezi, na hawakuwa wanakaa kule chini, na wanapatanga 7,000 na shopping. So Mr. Speaker, Kalonzo mimi namuunga ungana na Wajackoyah. Na Mr. Speaker, let me tell you, saa hii mnaweza dharau Kalonzo, mdharau Eugene Wamalwa, mdharau Wajackoyah, waende waunde coalition mzuri, Ruto ataenda nyumbani. Sio ya kwamba ati Raila Odinga akiwa kwa Ruto ati Ruto sasa ataenda mpaka 2032. Raila Odinga pia imemlazimisha Kuunga Ruto mkono. Unajua Mr. Speaker, mimi nimeangalia hapa watu wanapiga siasa without knowledge. Siasa lazima ukuwe na knowledge ya kupiga siasa. Raila Odinga, ile sheria ya AU sheria wameweka ya kwamba lazima ukuwe unajua kusuluhisha migogoro ya siasa kwa nchi yako ndio upewe hiyo kiti ya AU. So Raila Odinga amekuja kupoesha temperature ya siasa kwa sababu ana focus AU. Baba bado hajapata, na Raila akipata AU, mimi baba ananiweka ambassador Uganda. So Raila Odinga ni baba ananiweka ambassador Uganda, naenda kupigana na Museveni.
Ambassador Ruto ni anapeana
Sasa baba ndiye atakuwa president wa AU, amesimamia wa president wote Kenya mzima.
wote.
Yeye anaamua tu, ana appoint. Omosh baba atamweka hapa Tanzania kulinda mpaka.
Umoja juu Kiswahili.
So mimi nasema hivi, Kalonzo Musyoka, wewe ile kazi uko nayo mbele, ng'ang'ana nayo na Wakenya wako nyuma yako. Hata mimi Mr. Speaker Nuru Okanga, kama Kalonzo ataamua, na mimi nataka niambie Kalonzo aanze kutembea. Hii maneno ya Kalonzo kutokanga na ita media anaongea anarudi kwa nyumba, sitaki. Nataka Kalonzo aende Western, aingie Nyanza, aende Turkana, aende Baringo, atembee the all counties 47, ajue wananchi wanataka nini. Mr. Speaker, nikimalizia, Mr. Speaker, hii Kenya yenye tunakaa ni Kenya yetu. Na Mr. Speaker, mimi nashangaa kuna baadhi ya watu wenye Umoja amesema ati wale wako na pesa ndio wanaongezewa. Mr. Speaker, pia mimi siku moja natamani kama Raila ata appoint mimi kuwa ambassador ya Uganda, nitaenda kuvetiwa kwa parliament. Pia mimi niseme my property, mali yangu. Unajua my network.
Network.
Net worth.
Not work.
Net worth.
Yes, not work.
Unajua kizungu ni ngumu. Venye Ali Hassan Joho alisema ako na 2 billion na watu wengine. And Mr. Speaker, mimi nataka niseme hivi. Saa hii Ruto amefanya Raila, watu wa John Mbadi na Oparanya na huyu anaitwa nani? Joe Hassan na mmoja amebaki. Saa hii Opiyo Wandayi. Tunataka kazi ifanyike Mr. Speaker. Sisi kama bunge la mwananchi tukiwa hapa, nitaongoza upinzani. Kama watalegea, nitaitisha maandamano Kenya mzima, waende nyumbani. Niko na uwezo. Mimi niko na raia. Na Mr. Speaker, saa hii mnaweza kuwa nikiongea hapa mnafikiria oh, lakini maneno naongea it is very important. Nikimalizia ndio nipee msomi wa class 2 kama mimi. Nataka niseme hivi Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga,
Ona venye pesa ni mzuri. Na bado
Yaani unamaanisha hii ni Nuru, huyu jamaa anakuambia nini?
si ako pinzani, ako kwa pinzani, niko kwa serikali.
Mr. Speaker, usinipe nafasi niongee, je atakuja.
Nuru ni ukweli.
Bado serikali ni tamu.
Kwanza angalia nywele yake kwanza, kama ni safi ndio useme.
Sawa, pole pole
Nywele.
Aya, Nuru malizia.
pole, mtu wa upinzani. Maliza, mtu wa serikali ya mtu kwa serikali aongee.
Sawa.
I'm sorry, my brother. Just continue.
Nuru endelea. Moshi.
Mr. Speaker, mimi nataka niseme hivi. Mimi kama Nuru Okanga, sisi vijana tunajikaranga Mr. Speaker. Lazima tukue na stand, tusikuwe waoga. Huyu anaongea hivyo kwa sababu anajua akiongelesha Ruto vibaya atakujua kwa nyumba. Mimi niko tayari kukijua kwa nyumba nitetee mwananchi.
Yaani unamaanisha Moshi ni muoga?
And udanganye Masai.
Ni muoga. Mimi niko upinzani na natangazanga kila siku. Kama baba Raila Odinga ameungana na Ruto na kuna mambo inaenda kufanyika mzuri, mimi bado Mr.
Pole Ledama.
Speaker nitakuwa upinzani kutetea raia, ili kama wameahidi barabara na wajajenga barabara, niambie wananchi hawa watu wajafanya hii, wajafanya hii. Therefore, Mr. Speaker, when I'm finished in 2027, mimi kama Nuru Okanga, candidate wa 2027 Kholera Ward, aspirant MCA Kholera Ward, Si Kayole. MCA Kholera Ward 2027. Lazima sisi kama vijana tuweke nguvu ili hizi viti tuziendee. Wale ambao wako na pesa watu support, kwa sababu sisi hatuna. Na Mr. Speaker, nikimalizia kabisa, bado na request mambo ya mtoto wangu.
Yeah. Hiyo tumeongea.
So guys, watu wa media munisaidie, tili ni 45 42 254. Kijana yangu baada yako Kenyatta, nimejaribu kusanya pesa isanyiki. Wakenya munisupport huyu mtoto asipate magonjwa ingine pale Kenyatta, atoke. Na Omos mwenye ako kwa serikali anajisifu na hata 200 hajai nipea. Sasa sijui hii serikali ni serikali ya aina gani?
Hey!